Habari watazamaji wa Miwago TZ.
Wa min sayyiati a'malina
Leo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024 kumefanyika kikao cha Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania ambacho kimefanyika katika eneo la Mbezi Beach, Dar es Salaam.
man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu
Mambo mbalimbali yameweza kuzungumzwa katika kikao hicho.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu.
Endelea kuangalia Miwago TZ.
Waislamu wenzangu kutoka maeneo mbalimbali, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake ameweza kutukusanya leo kwenye jambo maalum. Kwa hiyo kusamehe ni wajibu kwa anayeomba msamaha, na kuomba msamaha ni wajibu kwa aliyokosea. Mwisho Allah akasema washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika mambo, shauriana nao katika majambo. Jambo lolote liende kwa shura, jambo lolote liende kwa kushauriana, jambo lolote liende kwa pamoja. Mwisho Allah akasema fa idha azamta, mtakapoazimia, fa idha azamta, mtakapoweka mikakati, mkaweka malengo, mkaweka plani, fatawakkal ala Allah, fanyeni kwa umakini na umadhubuti, lakini kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukurani kwanza zote ziwafikie nyie ambao mmefika katika mkutano huu, mkutano ambao asilimia kubwa tulikuwa na shauku nao kubwa, kama si wote tulikuwa na shauku nao kubwa. Nasema hayo kwa sababu wako watu walikuwa wananikumbusha kuhusiana na hili kama mdhamini wa baraza. Hivyo ninaamini kwamba watu wamekuja wakiwa na shauku kubwa katika kushiriki katika mkutano huu. Ndugu zangu Waislamu, mikutano yote huwa inatengeneza historia. Tunakutana leo hii tarehe 27 Julai 2024, inatengeneza historia ya mkutano wetu kuanzia kesho au kuanzia pale tu tutakapomaliza mkutano wetu, tunatengeneza historia. Baraza Kuu walikutana watu tarehe 27 na matokeo yake ndiyo haya, na kila mmoja atatengeneza historia yake yeye katika mkutano huu, kashiriki vipi katika kulihuisha baraza au kuliangusha baraza kutokana na kikao hiki.
Kikao kiliweza kuendelea na shauku ya maswali nayo ikawa ni sehemu ya kikao hicho. Watu walikuwa na maswali mbalimbali ya kuweza kuuliza, ila muda haukuweza kutosha.
Kila mtu alikuwa na shauku ya huu mkutano, na imethibiti kwamba kweli kila mtu alikuwa na shauku ya huu mkutano, kwa sababu mpaka sasa hivi bado watu wananyoosha vidole kutaka kuchangia, ikiwa na maana shauku imetufikishia mahala muda umeonekana mdogo kulikoni yale yaliyomo vifuani mwetu. Tunaweza tukazungumza kwa muda mrefu sana lakini kwa haya tutocheke kwa haya ambayo tumeyazungumza inshallah. Ila tu napenda nitoe nasaha kwa yeyote anayekubali kuacha uongozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuendesha jukumu hili kwa manufaa ya umma, hiyo ni sehemu ya uchamungu. Na yule anayeingia katika kulikuta baraza hivi ambavyo linaonekana kwamba limelegalega kwa mtazamo wetu sisi, na akawa yuko tayari kuliweka kwenye sura ambayo sasa itaonekana ni kioo katika jamii, katika umma, hiyo ni sehemu pia ya uchamungu.
Jukumu letu sisi ni kuratibu kazi za pamoja za jumuiya na kuona kila mmoja ametimiza wajibu wake vile inavyofaa. Sisi tunaamini kila jumuiya ikifanya kazi vizuri, Waislamu watapata faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majina naitwa Hassan Ayubu Athmani, ni amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu mkoa wa Kilimanjaro. Alhamdulillah, kwa kweli kikao kilienda vizuri, ukizingatia kwamba kuna miaka miwili mitatu pengine hakikufanyika kikao kama hiki. Kwa hiyo wajumbe walikuwa na hamu na shauku kubwa ya kukutana na kuzungumza yale ambayo yanawahusu. Sisi ni ndugu moja, kwa hiyo tunapokutana tunazungumza mengi yanayotuhusu na jamii kwa ujumla. Alhamdulillah, mambo yameenda vizuri. Ninawaambia wale ambao wametutuma kuja katika jambo hili, kwanza wawe na amani kabisa, tumewakilisha vizuri vema kabisa, na alhamdulillah tutakaporudi huko tutakuwa na makongamano haya na yale kwa ajili ya kupeleka yale maazimio ambayo leo tumeyajadili. Na ambia vijana na jamii kwa ujumla, dini ni njia ya kumfikia Mungu. Kwa hiyo kila mtu kwa imani yake, hasa sisi Waislamu, tushike yale ambayo dini yetu inatuhimiza na inatutaka ili tuishi Kiislamu kuliko vile kujiita tu Uislamu wa kurithi, babu alikuwa Muislamu nani nani. Hapana, tuachane na yale sasa, tufanye kazi na vitendo zaidi katika yale ambayo tunajinasibisha kwa. Neno langu la mwisho, na wahusia Waislamu wote kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hiyo ndiyo funguo ya kuingia janna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abdalla Mohamed, natokea mkoa wa Kilimanjaro, ni katibu mratibu wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Yaani wahusie tu wajumbe waliohudhuria mkutano Itisam. Itisam ni muhimu sana, wasipate shaka katika hili swala la uongozi. Hakuna idara iko salama, na ndio maana kuna mabadiliko ya katiba, kuna mabadiliko ya viongozi, na hata katiba yenyewe imetoa ruksa kila baada ya miaka 3 kuwa na viongozi wapya. Kwa wasiwe na munkari, wafanye subira, na kama ilivyopangwa 2025 kutakuwa na uchaguzi.